Yupo mjini?
Yani hapo.
Mama yupo live. Mama yupo live baada ya kufukuza, baada ya yale yote kutokea, lakini mama yupo mjini. Tulijua atakufukuza, atafunga nyumba, ataondoka moja kwa moja, atarudi hata huko tena Mwanarumango, lakini yupo mjini, yupo live. Ushaonana naye tena?
Mama mimi nimesikia tu kama karudi. Sijaonana naye toka siku alivyonitimua pale, sijaonana naye kiukweli. Lakini ninavyosikia kweli karudi na nimeambiwa kweli karudi.
Okay, mama yako amerudi na kuna baadhi ya vitu anasema sasa nimerudi, mjipange. Imekaa vipi dada Hadija?
Inawezekana huko alikoenda sio pa kitoto najua. Yani kwanza ndugu mtangazaji, hata mwenyewe nikisema da leo kesho nikuchukue, nikupeleke kwenye mizimu. Kwanza yani kuna tisha, unaweza ukaogopa. Yani kuna vitu vingi vingi vingi. Umeona? Na sijajua sasa hivi na mwaka ulivyobadilika wamejipangaje kule zaidi. Kwa hiyo labda kaurudi na utamu. Anaposema wajipange Mama Hadija kweli anasema wajipange, wajipange kweli. Mama Hadija anaga kazi mbovu.
Sasa huu ujio mpya wa Mama Hadija mjini, na tunafahamu kuwa Mama Hadija alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye hana nguvu, alikuwa analalamika sana, kuna mambo yake alikuwa anafanya hayaendi. Vipi saizi?
Sasa hivi mimi naona sasa hivi kila kitu kitakaa sawa kwa Mama Hadija. Hamna mjinga wote atakayemtisha. Kwanza sasa hivi Mama Hadija ana kampani. Umeona? Ana kampani yake huyo. Hiyo kampani na yeye, yani lao hili moja. Kwa hiyo kila kitu kitaenda sawa. Kama yani mimi nasema sijui hata Mama Salama yani atakuwa katika maisha gani. Mpaka namuhurumia Mama Salama.
Tunajua haujawahi kutuficha kitu. Hiyo kampani ya Mama Hadija ipo vipi? Ni ya watu wangapi na wanaishi wapi?
Wanaishi tu nyumba ya pili kutoka hapa. Na sio wengi. Wenyewe jeshi la watu wawili, lakini wapo vizuri kiukweli.
Ni watu wawili.
Watu wawili tu.
Ni nani wewe ambaye kidogo kuna watazamaji wanataka kumjua labda?
Siwe naona sio Dapi. Dapi.
Kiboko.
Nyie mtamuona.
Mimi nilijua labda ni Mama Hasani, labda nilijua labda Mama Salama, mama kuungana naye tena. Kumbe Dapi.
Yani wewe ni new. Yani wewe mwenyewe mtakuja kushangaa kama kweli huyu ni kiboko.
Kwa nini sio Mama Hasani?
Unajua nikwambie kitu, Mama Hasani sasa hivi kasha wanasemaga kashachunda. Mama Hasani sasa hivi kashachunda. Yaani yupo hivyo mwenyewe, unajua simuelewi kama lini nilionana naye, yani simuelewi kabisa yani. Naona sijui ndo uchawi ulimzuru au ni sijamuelewa mpaka dakika hii. Kwa hiyo kifupi Mama Hasani hawezi kumsaidia Mama Hadija. Hawezi tena kumsaidia. Na kingine pia, japo mimi mama kanifukuza nyumbani, ajue nitarudi, lakini Mama Hasani tena nyumbani simtaki.
Haumtaki.
Simtaki tena Mama Hasani.
Na wewe unaamini kuwa Mama Hasani atarudi nyumbani?
Aliposikia Mama Hadija karudi na utamu. Mama Hasani anapenda kulialia, nisaidie. Mama Hadija nisaidie. Kama hivi karudi Mama Hadija, akisikia tu yuko hapa.
Sasa wewe haumtaki vipi na unajua na wewe mwenyewe umefukuzwa pale nyumbani? Hiyo sauti utaipata vipi ya kuweza kumzuia Mama Hasani asije pale nyumbani?
Na ndio maana nikatanguliza nasema nikikubaliwa kurudi Mama Hasani simtaki kumuona pale nyumbani.
Na kwa nini huo utamu umeusemea kwa Mama Hasani? Na kwa nini sio wewe na unajua kabisa kwamba mama amerudi, yuko moto, yuko vizuri. Kwa nini sio wewe?
Mimi si niko hapa, sijaondoka. Ina maana mpaka nitakavyoondoka nitarudi na mimi. Ila mimi sipendi, yani hayo mambo siyataki bwana ndugu mtangazaji. Usitaki mimi niongee. Mimi hayo mambo nimeshayaacha, siyataki kabisa.
Kwamba hutaki sasa.
Yani sitaki. Yani sitaki chochote sasa hivi. Nataka tu niishi mimi kama mimi.
Kwa saizi wewe na maisha yako.
Yani hapa kikubwa ni wewe nani mtangazaji ni kuniombea tu. Nipate mwanaume ni wa kuwa naye. Maana sasa hivi nipo single najua. Na usingo mimi unaniumizaga kichwa jamani. Usingo mgumu. Kweli mimi nasema wanawake wa single wanasema single la wanajikaza tu, lakini usingo mgumu jamani. Sasa usiku usingo ndio utajua wewe mgumu.
Kwa hiyo bado unatafuta mwanaume.
Bado nipo katika michakato, lakini nitapata tu.
Sasa mama alivyorudi hivi na watu wanajua kabisa Mama Hadija amerudi yuko moto. Auoni ndo hata vijana watazidi kukuogopa zaidi, maana mama yako wanamuogopa sana na anaogopeka mtaani.
Sasa mama na mimi nahusiana nini jamani? Mimi mama.
Matukio ya mama.
Wala mimi nataka niwaaminishe jamani, wala msimjali Mama Hadija. Mama Hadija atawazuru wote, lakini sio mpenzi wa mtoto wake. Hawezi kumzuru.
Kwa sababu mtoto wake ananipenda, japo umeona kanifukuza, hasira tu za maneno ya kuambiwa. Unaambia maneno ya kuambiwa mabaya sana. Yaani kama unaishi kwa maneno ya kuambiwa ndo kama Mama Hadija. Kashikwa masikio, kashikika. Hautakiwi uishi kwa masikio. Unatakiwa uishi kwa kuona.
Lakini hayo unayoyasema ni ya kweli kwamba mpenzi wa mwanaye hawezi akamdhuru?
Hawezi. Nakwambia hivi hawezi. Yaani labda akinisumbua. Mama yangu bwana mimi anataka nikiolewa mimi kwa mfano ndo nimepata mume, asininyanyase. Kweli mama atamkela. Asinipige. Yaani anidekeze. Ndio mama anavyotaka. Sio umenichukua ukanigeuza mimi mazoezi ya nani? Mazoezi ya nini? Jogging sijui ndo mimi kila asubuhi unifanye mimi jogging. Hapo utamchokoza Mama Hadija. Lakini kama tunaishi vizuri wala hawezi kukuzuru mamangu.
Kwani Juma alikuwa anakufanyia mazoezi ya jogging? Juma alikuwa anakusumbua? Juma alikuwa anakupiga? Juma amewahi kufanyia fujo zozote?
Juma hajawahi kunifanyia fujo, lakini Juma nikiwa naumwa Juma anizingatii. Ndio mama kakelekwa. Kwa nini kila ukiumwa Juma akuzingatii? Ukiumwa Juma anaondoka, ukiwa mzima Juma anarudi. Ina maana anapenda uzima wako.
Kuwa ana uwezo mkubwa, mama amejisifu kuwa yuko vizuri. Wewe sasa kama mtoto wake na unamfahamu kuwa Mama Hadija ni nani, alikuwa vipi, unatabiri nini labda kinachoenda sasa kutokea? Utabiri wako wa mwisho sasa.
Yaani kwanza japo sijaonana naye, japo sijaongea naye, lakini japo amenifukuza, lakini mimi naona mama kajipanga. Na kajipanga haswa. Yaani huko mbele kuna koenda, sijui kitatokea nini. Lakini yani itakuwa balaa. Mi yangu macho na masikio. Na naamini kabisa Mama Hadija mimi atanirudisha zile hasira tu. Nitaonana naye mimi yule. Ipo siku unafikiri mimi nitaacha kujipendekeza? Mimi kila asubuhi nakugonga mlango. Mama shikamoo, kanyamaza naondoka. Hivyo yani kama dawa, dozi ya dawa asubuhi, mchana, jioni, mimi kwa Mama Hadija sibanduki.
Auoni kama Mama Hadija anaweza akaanza na wewe ambaye umemvuruga zaidi kuliko hao wengine unaowafikiria?
Jeulio hana, alikoma kipindi kile mpaka ataka kumchoma moto. Hawezi kunifanyia hivyo tena mimi. Hawezi Mama Hadija. Ana ujasiri huo.
Kwa hiyo wewe unaweza uko umejitoa umejiweka pembeni, au wengine ndio wanaotabiria makubwa kwa kuwasibu, si ndio hivyo?
Ya, mimi mama hawezi kunizuru. Mimi hawezi kunizuru kabisa. Sema labda atanikanya, bwana Hadija, tabia zako za kutoa mambo huku kutaka kuyapeleka huku, na mimi nitamwambia ukweli. Mimi Masalama sijawahi kumwambia chochote. Masalama ana mbinu ya kutogombanisha mimi na wewe. Nitamchana ukweli kwa sababu unajua pale nataka nimuelezee. Lakini hasira, mtu akiwa na hasira anambia muache kwanza. Hasira zake zijae, baadaye zikitulia naweza nikamfahamisha akaelewa.
Okay, dada Hadija, asante kwa muda wako. Bana mtazamaji, huyu ni dada yetu dada Hadija akiwa anaongelea ujio mpya wa Mama Hadija baada ya kurudi mjini, na bana sisi tutaendelea kufuatilia na kujuza nini kinachoendelea. Asante.